Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 10, 2024 siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia habari ukurasa wa tatu inayosema wapendekeza kufutwa viti maalum vya ubunge na udiwani. Wapendekeza kufuta viti maalum vya ubunge na udiwani. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema mbeba mkaa afariki dunia purukushani na jeshi la polisi. Mbeba mkaa afariki dunia purukushani na jeshi la polisi. Lakini msimulizi katika simulizi mwanachuo aliyeolewa na Nyapala. Simulizi mwanachuo aliyeolewa na Nyapala walikutana gerezani akisubiri kunyongwa hadi kufa. Huyo Nyapala alikutana gerezani na mwanachuo akisubiri kunyongwa hadi kufa, hatimaye kuishia kufunga ndoa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini maoni tofauti ya wadau pangua pangua ya wateule wa rais. Maoni ya tofauti tofauti ya wadau pangua pangua ya wateule wa rais. Lakini rais abeba rasmi ajenda nishati safi ya kupikia. Rais abeba rasmi ajenda ya nishati safi ya kupikia. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari ndani ya maisha katika simulizi, mume aenda masomoni kurudi mkewe mjamzito. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Nipashe linaandika Onana aibeba Simba. Onana aibeba Simba, bao lake larejesha furaha Msimbazi, Jamhuri Morogoro ikifungiwa. Hilo ni bao la Onana larejesha furaha Msimbazi. Ni baadhi ya baza Coastal Union kuwakalia kooni. Lakini bado kuna habari inayosema Yanga harufu ya ubingwa inanukia, au ni Yanga wasema harufu ya ubingwa inanukia. Lakini kimataifa, Barcelona yajipanga kubakisha Felix. Barcelona yajipanga kumbakisha Felix. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako gazeti la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari linaanza na habari inayosema Samia afyeka 9 amuibua Chongolo. Samia afyeka 9 na kumuibua Chongolo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema mtendaji ataka mshikamano wanawake. Mtendaji ataka ushikamano wanawake. Zanzibar yaagiza wananchi kuacha kula kasa. Zanzibar yaagiza wananchi kuacha kula kasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako gazeti la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema kubeba ajenda nishati safi ya Afrika. Huyu ni Samia beba ajenda ya nishati safi ya kupikia Afrika. Tanzania yashinda kesi ya mabilioni uagizaji mafuta. Tanzania yashinda kesi ya mabilioni uagizaji mafuta. Lakini WFP kuwezesha vijana kilimo biashara. WFP kuwezesha vijana kilimo na biashara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa asubuhi ya leo. Lakini bado kuna habari inayosema kwenye kurasa za mchezo, Aucho kukosa mechi tatu zijazo. Aucho kukosa mechi tatu zijazo. Lakini Simba yarudi Azam Complex, ni baada uwanja wa Morogoro kufungiwa. Lakini Gamondi atambia kikosi. Gamondi atambia kikosi, Simba yazinduka. Ni baada ya kushinda goli 2-1 ndani ya Tanga. Lakini Changarawe ashindwa kufuzu Olimpiki. Changarawe ashindwa kufuzu Olimpiki. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Lakini habari kubwa ni Simba kushinda goli 2-1 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Lakini tukiachana gazeti lako la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Dira kwenye kurasa za mbele linaandika Rais Mwinyi avipongeza vikosi JKU, avipongeza vikosi JKU chuo cha mafunzo na zimamoto. Huyo ni Rais wa Zanzibar apongeza vikosi jeshi la JKU na chuo cha mafunzo ya na zimamoto. Lakini TANAPA yazidi kutembea na maono ya Rais Samia. TANAPA yazidi kutembea na maono ya Rais Samia. Wapokea wanawake zaidi ya 40 katika hifadhi ya taifa ya Arusha waliokuwa na lengo la kuunga mkono juhudi za Rais Samia katika sekta ya utalii. Lakini filamu maarufu ya The Presidential Tour yazidi kuvutia watalii hifadhi ya taifa. Lakini mpango nishati safi ya kupikia kuleta suluhu uharibifu wa mazingira. Huyo ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango anasema nishati safi ya kupikia kuleta suluhu uharibifu wa mazingira. Lakini kuna habari inayosema vigogo matumbo joto baada ya mkeka mpya wa ma RC, ma DC na maded. Lakini mafuriko Malinyi yamfanya mbunge Mgungusi kutembelea wananchi kwa bodaboda. Mafuriko Malinyi yamfanya mbunge Mgungusi kutembelea wananchi kwa bodaboda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika Yanga ya paa kukataa uteja kwa HF. Yanga ya hapa kukataa uteja kwa HF. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini Simba ya fufuka. Simba ya fufuka ya ichapa Coastal 2-1 Mkwakwani. Lakini bodi ya ufungia uwanja wa Jamhuri wa Morogoro kwa mechi za ligi kuu. Bodi ya ufungia uwanja wa Jamhuri Morogoro kwa mechi za ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Rais Mwinyi awapa kongole JKU chuo cha mafunzo kwa utekelezaji wa miradi. Lakini majembe mapya kazini. Majembe mapya kazini. Rais Samia abadilisha na kuteua ma-RC na madedi na madc. Chongolo Nyundo waingia kundini vigogo matumbo joto. Lakini TANAPA yapokea wanawake 400 hifadhi ya taifa ya Arusha. Lakini Dr. Mpango, nishati safi ya kupikia ndio njia bora ya kumaliza uharibifu wa mazingira. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za michezo linaandika Mtibwa Sugar ya ichapa Prison 2-1 Manungu. Mtibwa Sugar ya ichapa Prison 2-1 Manungu. Simba ya irarua Coastal Union goli 2-1 Mkwakwani Tanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo, sauti ya wanyonge, linaanza na habari inayosema kalamu ya Rais Samia yazidi kuchanja mbuga. Kalamu ya Rais Samia yazidi kuchanja mbuga, abadilisha ateua MRC Madedi DC na Madedi. Lakini aleta bosi mpya kampuni ya mabasi yaendayo haraka, yani UDATI. Huyo ni Rais Samia, kalamu yake yazidi kuchanja mbuga. Lakini wanawake kumbeba Rais Dr. Samia sekta ya utalii ni baada ya kutembelea hifadhi ya taifa ya Arusha. Lakini nishati safi ya kupikia barani Afrika itawezesha kuhifadhi misitu na kulinda mazingira nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Azam FC mwenye hela amchukue Dube, au ni Azam wasema mwenye hela amchukue Dube. Lakini Simba ya ilaza Coastal 2-1. DCPC yatoa kombe la Bonanza. RPC Temeke ataka mahusiano yawe ya kudumu. Kamolamo awasifu nyota wake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini habari kubwa ni Azam asema mwenye hela amchukue Dube baada ya kutangaza dau lake. Sasa mwenye hela amchukue. Lakini tukiachana sasa na gazeti lako gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenye linaanza na habari inayosema Chongolo mkuu wa mkoa wa Songwe. Chongolo mkuu wa mkoa wa Songwe, zaidi ya wanawake 400 watalii Arusha. Dr. Mpango atoa maagizo kwa waziri wa fedha. Dr. Mpango atoa maagizo kwa waziri wa fedha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini kwenye michezo ni Simba kuichapa Coastal Union goli 3, pointi 3 Tanga, Onana arudi na goli. Hiyo ni habari. Lakini kimataifa, Newcastle wakiwinda kichwa cha Neto. Au ni Newcastle wakiwinda kichwa cha nyota Neto. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.